Nilikuwa Pemba na watu wa Zambarau, bila aibu, kiongozi tunayemheshimu anasimama anasema eti maendeleo, mnasema maendeleo wakati wanakufa watu njaa. Nani tutajie hata nyumba moja au mtu mmoja amekufa njaa Zanzibar? Hakuna. Nimeenda Pemba, watu wanasema Mheshimiwa Rais katusaidia, mchele umeshuka bei. Watu watakufaje njaa? CCM oye! Sasa maendeleo yanafanyika. Kuna watu wanataka kujifanya vipofu, hawaoni maendeleo. Hivi barabara anazozieleza Ayubu zinahitaji tochi? Haya niliyoyaeleza unaweza kuyatafuta kama sindano iliyoanguka. Ni vitu ambavyo vinaonekana, lakini wanaenda mbali na kupandikiza chuki na ubaguzi. Nilipokuwa Pemba, anasema Pemba imesahaulika. Nikasema imesahaulika vipi? Siku hiyo nikajibu, kama ni maendeleo ni sawia, lakini hata nafasi za uongozi. Nikauliza Pemba kule, makamu wa rais wa kwanza anatoka wapi? Wakasema Pemba. Nikasema makamu wa pili wa rais anatoka wapi? Pemba. Nikasema Zena Saidi hapa tulipo Kiungoni anatoka wapi? Anasema hapa hapa. Nikauliza mawaziri, nikaambia manaibu waziri na mawaziri 7 wanatoka Pemba. Haijawahi kutokea katika historia. Piga makofi kwa Dr. Hussein Mwinyi. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo maendeleo yanafanywa hawayaoni. Pili, wanaenda kutengeneza chuki na uongo. Naomba niseme viongozi ambao wanatamani kupata kura kwa kuwagawa wananchi tuwakatae. Walijaribu kupandikiza mbegu hii miaka iliyopita, sio kwa kizazi hiki.